Game ilikuwa ni nzuri na Polisi sio timu ya kubeza, nao pia ni nzuri. Kwa hiyo game ilikuwa tough pande zote mbili, na tuliweza kutanguliwa goli dakika 32 na sisi tukaweza kusawazisha dakika 44, na kadri muda ulivyokuwa unakwenda vijana wangu walikuwa wanataki vizuri na walikuwa wanatengeneza nafasi, kilichobaki ni zone ya finishing hadi tukija kupata penalty wale na kuweza kuscore, basi ikabidi tuwarudishe vijana wetu kwenye mchezo na kuweza kupata goli la kusawazisha. Kikubwa zaidi tutajipanga kwa mechi zinazokuja kwa sababu tumewarudisha wenyewe mchezoni baada ya kupata goli la kutangulia, lakini kama ujuavyo mara nyingi Dodoma sisi tunatangulia kupata goals alafu at least timu pinzani inakuwa under pressure, lakini leo tofauti, baada ya kupata goli at least tukarudisha mchezoni na mechi ikawa ngumu mpaka mwisho.
Okay.
Cha msingi nisingependa kuongelea sana kwa sababu wote tumeona na wote ni mashahidi na kilichotokea. Kwa hiyo sisi cha msingi kile kitakachoamuliwa na referee tutasteki. Kuna vyombo husika vitaona kama ilikuwa ni penalti halali au sio halali. Cha msingi kipindi chote kile hata ligi inaisha, Justin alikuwa anacheza zaidi na Kibacha, na ilichotokea alichelewa kutokana na matatizo na mechi ya Simba kuwepo, lakini mechi nyingine aweza kuwepo, na hii inategemea na mfumo tunaotaka kucheza. Kuna kipindi pia wanaweza kucheza wote watatu pale kulingana na situation ambayo tunaiona. Kwa hiyo mpira inategemea na mazingira, nini kifanyike na nini cha kufanya. Tuliwaona Polisi ni wazuri sana kwenye high ball. Kwa hiyo ibidi tuweke mtu mrefu kwa ajili ya high ball. Japokuwa Agustino ana kila kitu, lakini bado kwenye ile high ball. Kwa hiyo kama mlivyoona. Kwa hiyo at least inaweza nikasema hata game plan yetu pia haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri.
Maswali,
Cha msingi Januari ni mchezaji mzuri, na hata kwenye ukitaka kuangalia we ni shahidi kwenye ligi daraja kwanza alikuwa ndo mfungaji bora, na hata tulivyoanza ligi ni ule uzoefu tu wa Premier League, alikuwa anatengeneza nafasi, lakini ile confidence na umakini wa kuscore ndio kilichokuwa kinampa matatizo, lakini naona amerudi kwenye confidence ya kuweza kuscore magoli. Kwa hiyo wataungana na Karia ili kuweza kuipeperusha bendera ya Dodoma FC. Okay, Dodoma FC moja ya kauli yetu mbiu tuweze kila game hapa sisi tuweze kupata pointi 3. Lakini mchezo wa mpira nao una mabadiliko yake. Unakuja kwa lengo la kushinda na mwenzio anakuja kwa lengo la kushinda. Basi kitakachotokea ndicho hichi kilichotokea. Lakini at least tuwapongeze mashabiki wetu, fans wetu waendelee kutusupport ili tuendelee hapa game kuweza kushinda, na tunakwenda mechi away. Moja ya strategy yetu ni kuweza kupata point away ili tuwe kwenye mazingira mazuri.
Kwanza tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu. Mechi ya leo bila shaka tumeona ilikuwa tafu na ilikuwa nzuri. Bila shaka hata ni wapenzi walikuwa ni macho yote ni uwanjani kutokana na mechi jinsi ilivyokuwa nzuri. Nitawasifu mpaka na wapinzani wangu vile vile walikuwa fair vile vile hadi na marefari. Lakini ni cha msingi niongee tu kweli, leo mimi nimezitupa ni pointi 3 hapa ni kwa sababu ni ya uzembe ni wa mtu mmoja. Beki sehemu ni ya kuweka mpira nje, amedili eneo mpaka mtu ni amenyang'anywa. Hali kadhalika hata ni goli la pili tulofu nini. Kauokoa mpira sehemu ni hatari alafu kaweka tena hapo hapo, ni alikuwa ni okoe mbali. Ni mechi ya leo ni kwa ujumla tumeitupa ni kwa sababu ni ya uzembe ni wa mtu mmoja.
Mtu mwenyewe ni nani? Nimeona mara ya goli la pili Kevin Yondani amehusika na ni mtu ambaye ana uzoefu mkubwa, pengine inaweza ikawa ina athari gani kwa vijana wanaomzunguka?
Bila shaka kama hukuangalia vizuri yule sio Kevi, yule alikuwa yule yule aliyefanya uzembe kwenye goli la mwanzo na goli la pili ndio huyo huyo, ni ambapo ni alikuwa ni aokoe mpira mbali kauokoa hapo hapo.
Goli la pili
Sasa ndio maana nitarudia tena, tumesikosa ni pointi 3 leo ni kwa uzembe ni wa mtu mmoja.
Marcel Kaeza amekuwa sabu yako bora kabisa, akiingia anafunga. Mechi iliyopita aliingia akafunga, mechi hii pia akaingia akafunga kwa penalti. Ni game plan yako ama ni performance yake imeshuka kwamba hawezi kuperform dakika 90?
Ni amna, yani ni mwalimu, yani tunajenga ni mipango ili tumalize ni vizuri ndani ya muda wote. Sasa niliziangalia ni watoto wanaoingia sababu huaga hawanisaidii, lakini ni Marcelo Kaeza leo ni mechi ya 3 unamuingiza ni anaubadilisha mchezo na vile vile ni anajipatia goli. Sasa ni cha msingi ni kiwango chake hakijashuka, sema ni mipango ni ya timu yetu tu.